Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa. Tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kutoka kule Algeria. Unafahamu ya kwamba timu ya Young Africans wako pale Algeria kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa siku ya Jumamosi ya tarehe 7, ambapo utakwenda kushuhudia mtanange huo ukiweza kupigwa pale katika nchi ya Algeria, ambapo anakutana dhidi ya USM Alger, miongoni mwa timu ambazo waliwahi kukutana nazo katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya fainali. Vipi safari hii mambo yatakuwaje? Young Africans watakuweza kulipa kisasi cha kuondoka na alama tatu mbele ya USM Alger kama walivyoweza kufanya katika fainali ya kombe la shirikisho baada ya kuweza kuondoka na ushindi, licha ya kwamba Young Africans magoli ya ugenini yaliweza kuwanyima ubingwa wa kombe la shirikisho, na USM Alger waliweza kufanikiwa, maana walimfunga Yanga bao 2-0 kwa 1, kumrazi bao 2-1 hapa Tanzania, lakini Young Africans akaenda kushinda bao 1-0 kule Algeria, ambapo goli la ugenini likambeba. Hapa nazungumzia USM Alger. Sasa kikosi cha kocha mpya Sead Ramovic ambacho kitakwenda kuvaana dhidi ya USM Alger, iki hapa ambacho ameweza kukitangaza moja kwa moja kutoka Algeria, ambapo ameweka majembe ambayo utakwenda kuyaona katika kikosi hichi. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipokuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze masuala mazima ya kimichezo. Bana, kikosi cha Young Africans, majembe 25 ambayo yaliondoka Tanzania yameweza kugawanishwa katika kikosi kimoja chenye wachezaji 11 ambacho kitakachoanza katika mchezo dhidi ya USM Alger kuzisaka alama tatu, kurudisha imani ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Golini anasimama Djigui Diarra, screen protector, ambaye alikosekana katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Mwalimu amesema kwamba Diarra yuko fiti kal fiti kuweza kuanza katika mchezo huu katika hatua hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo anasema afya yake iko vizuri mara baada ya kuweza kurejea kikosini, akiwa yuko timamu kabisa. Wameweza kumwanzisha katika mchezo huu. Unafahamu pia ubora wa Djigui Diarra, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa kutoka katika ligi kuu ya Tanzania. Huwezi acha kumtaja Djigui Diarra kutokana na ubora wake katika misimu hii ya hivi karibuni. Amekuwa na moja kati ya nyakati nzuri kweli kweli. Kwa hiyo anaanza katika mchezo huu akihakikisha lango la Young Africans liko salama kwa dakika zote 90, huku akihitaji kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa beki namba 2 anakuwepo Tola Yao Kouassi, moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupanda na kurudi kukava nafasi mapengo ambayo yanapokuwa wazi pindi ambapo anapokuwa akiweza kupanda. Kwa hiyo unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri alipokuwa na kikosi cha Young Africans katika msimu uliopita, lakini msimu kidogo majeraha yamempa challenge ya kuweza kutokuonekana katika michezo kadhaa, hivyo amerejea na ndio maana umeweza kuona nafasi yake ameanza kuitumikia ipasavyo. Lakini kwa upande wa beki namba 3 anakosekana Isa Shadrack Kiboka, anaendelea kuuguza jeraha lake licha ya kwamba amesafiri na kikosi cha Young Africans ambacho kiko pale Algeria. Atakuwa ni moja kati ya watu ambao wameenda kusapoti timu pamoja na kuongeza hamasa kwa wachezaji wenzie, lakini hatakuwa sehemu ya mchezo huo akiwa bado ni ana majeraha. Kwa hiyo nafasi yake itasimamiwa na Nixon Kibabage. Unafahamu ubora wake, beki Wa Kitanzania huyu, japokuwa mashabiki baadhi wamekuwa hawakubaliani na kiwango cha Nickson Kibabage kutokana na pengine moto ambao walikuwa wameshauzoea wa beki Issa Shadrack Boka, mmoja kati ya beki ambaye ana mbio na kasi na nguvu na ana uwezo wa kuingia ndani ya box na kuweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo pengine yale ambayo alikuwa anayafanya Issa Shadrack Boka ndio yanayowaumiza mashabiki ambao wanamuona Nickson Kibabage pengine labda ayatimizi yale ambayo wanayataka kwa ufanisi ambao alikuwa akiweza kufanya Issa Boka. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia namba 4, anasimama si mwingine bali ni Dickson Job. Dickson Job ana uwezo mkubwa kabisa, unafahamu, ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupanda, wa kupiga pasi kuanzia katika line back mpaka kuweza kufika katika viungo. Anaweza kupiga pasi ndefu, pasi fupi. Ni moja kati ya beki ambaye amekamilika kweli kweli, licha ya kwamba kimo chake kimekuwa sio rafiki, lakini kwa Young Africans wao hawajataka kujiuliza mara mbili kutokana na ubora ambao amekuwa akiweza kuwapatia kwa misimu hii ya hivi karibuni ambapo amekuwa akiweza kubeba mataji ya ligi kuu. Lakini kwa upande wa namba 5 atasimama Ibrahim Ahmadi Bacca akiweza kurejea katika kikosi mara baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kukosekana kutokana na kadi nyekundu, lakini huku kadi nyekundu haihusiani, kwa hiyo anacheza vizuri kabisa kutokana na mashindano ni mawili tofauti, kule ligi kuu, huku ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukija kwa viungo, namba 6 anasimama Khalid Aucho akirejea katika nafasi yake mara baada ya kukosekana katika michezo kadhaa hapa kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata katika michezo ya kufuzu AFCON kwa timu yake ya taifa la Uganda. Hivyo basi alikosekana katika michezo kadhaa, amerejea katika nafasi yake na pengine kuweza kuonyesha kile ambacho huwa anakitoa kwamba sio cha kubabaisha na huwa siku zote anafanya vyema kabisa. Khalid Aucho anarejea katika nafasi yake mara baada ya kukosekana katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo dhidi ya Al Hilal ambao ulipigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa, Young Africans kuchukua kipigo cha bao 2-0. Lakini kwa upande wa namba 7 atasimama Maxi Mpia Nzengeli, ambapo wa Vikindu wenyewe wanapenda kumuita hivyo kutokana na namna ambavyo wamependa kumbatiza jina hilo, wengine wakimuita Church Boy, yani kijana wa kanisani, namna ambavyo uvaaji wake, usmati wake kwenye kunyoa na namna ambavyo huwa anaendea mambo yake, wengi wakimtaja kama mchezaji mmoja ambaye mwenye busara za kutosha na mwenye imani thabiti kabisa ya Kikristo ambaye ameshikilia kweli kweli. Mambo anayofanya uwanjani pengine yanachagizwa na kile ambacho yuko nacho, nidhamu ya kutosha kweli kweli. Kiwango chake kiko pale pale, akijashuka kama vile ambavyo wachezaji wengine wa Young Africans wanatajwa kuonekana kwenye baadhi ya kumbi za starehe kusababisha viwango vyao kuweza kushuka ama kuporomoka. Lakini kwa Maxi Mpia Nzengeli moto ndio unazidi kuwaka. Wapinzani pengine wanamtizama kama mtu tishio katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Kila kocha anayetua ndani ya kikosi cha Yanga kufundisha, anapomkuta Maxi huwa anapenda sana kumtumia. Si kwa kocha Nasbi Nabi ambaye alitamani awe naye katika kikosi cha klabu ya Young Africans, lakini alipotua Nabi naye alikuwa akiweza kuondoka Yanga. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi anakwambia bora waondoke wote, lakini sio Maxi Mpia Nzengeli. Lakini hata kocha Sead Ramovic ameonekana kuvutiwa na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini kwa upande wa namba 9 atasimama Prince Mpumelelo Dube. Matumaini bado yapo kwa Prince Mpumelelo Dube licha ya kwamba amekuwa akiweza kukosa nafasi ambazo amekuwa akizipata za kuweza kumaliza ama kuweza kuandikia bao Young Africans. Kwao imekuwa ni tofauti, lakini bado wanaendelea kumpa imani nyota huyo. Lakini kwa upande wa namba 10 ataanza Clatous Chota Chama. Mashabiki wanasema ya kwamba kwa nini Clatous Chota Chama, gari ambalo limewaka moto, lisianze na kuweza kuanzisha gari ambalo linahitaji kusukumwa ndio liweze kuwaka. Hapa nazungumzia, wanamaanisha kwamba pengine Stephane Aziz Ki kwa sababu hayupo katika ubora wake ule, angekuwa anatokea benchi ili kurudisha yale makali yake kama ilivyokuwa kwa misimu ya nyuma ambapo Feitoto alikuwa akiweza kuanza wakati Aziz Ki Bado alikuwa hajajipata ama hajazoea mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo wanaona kama ni fursa sasa kwa Chama kuweza kuanza ili kuwapatia timu matokeo, kwani mara kadhaa anapokuwa akiwa benchi akiingia huwa anafanya vyema kabisa. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwa Profesa Waboli Pacome Zouzoua akiweza kuanza katika eneo hilo. Kwa hiyo